Bebi, bila kukuficha, naomba nikusifie.
Unisifie kwa lipi tena?
Kwani bebi, leo umefanyeje fanyeje? Maana shughuli yako sio ya utani, kama vile umepaka mkongo.
Jamani Jairos, embu acha hizo, ushaanza uongo wako sasa.
Nikusifie ili nipate nini? Mimi nakwambia ukweli kabisa, sijawahi kukuona katika ubora kama huu. Leo hii umekuwa bora sana.
Basi sawa, nashukuru kwa kuona hilo. Na nitajitahidi Januari hii mpaka huu mwezi uishe niwe katika ubora huu.
Ina maana hii kitu ninaonjeshwa hii Januari tu?
Sizungumzii Januari tu, inategemeana na response yako.
Ngoja kidogo, kwenye response hapo sijakuelewa kabisa. Unamaanisha nini mpenzi wangu?
Waswahili wanasema ukitaka mambo yako yaende lazima umfurahishe bosi wako.
Tatizo lako mpenzi wangu Ana, vimsamiati ni vingi sana, ni vigumu sana mimi kukuelewa.
Jairos, hebu jiongeze basi, kwani hujui kama hii ni Januari?
Ninachokijua mimi ni kitu kimoja tu, Januari huwa inakuwa ni ndefu sana. Huu mwezi huwa unakuwa kama vile una siku 40 hivi.
Ndugu yangu, huu ni mwezi wenye siku zilizokamilika tu, lakini kama ulifanya starehe ule mwezi wa 12, basi zile siku zote huwa zinahamia mwezi huu. Sasa sikia Jairos, mwenzako nimeteleza mwezi wa 12, kwa hiyo huu mwezi kwangu nauona kama una siku 60 hivi.
Ana, unajua wewe ilipaswa uwe mchekeshaji kabisa. Sema basi tu, sijui kwa nini hujaingia kwenye hii sanaa.
Jairos, sikufanyii masiala, ila naomba unipunguzie hizi siku zilizoongezeka.
Basi nakusikiliza. Ehe, niambie.
Jairos, mimi nina matatizo mengi sana. Kwanza nimekula hela ya pango, na kama nikifanya tu masihara yule baba atataka nilale naye.
Ha, wewe, embu acha masiala Ana. Ina maana kwamba baba yenu mwenye nyumba ukishindwa kulipa pango unalala naye ndio mnamalizana kihivyo?
We naye unastuka na hicho, mbona mara kibao tu huwa tunafanya hivyo.
Sasa nguvu unazowekeza hapa kwangu, si bora ukawekeze kwa baba mwenye nyumba wako? Maana nina uhakika kabisa kwa hii show inaweza ikakulipia pango hata la miaka 3.
Sasa Jairos, hapo wewe sio msaada kabisa.